Wa 4 hadi wa 7. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana ndiye ashikaye kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Bwana huwafumbua macho waliopofuka, huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki, huwahifadhi wageni. Bwana huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako, e Sayuni, kizazi hata kizazi.
Wa kwanza hadi wa tano. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mtamstai yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya itilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidi wampendao? Hilo ndilo neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, asema Bwana. Yeye anifuataye atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akambusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, Kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri ya alivyozidi kuwaagiza ndivyo alivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote mema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme.